Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Maimartha Jesse baada ya kuwa ameleta hii habari kwamba Diamond na Aaliyah walitarajia kupata mtoto wa pili, lakini kwa bahati mbaya Aaliyah akapata miscarriage. Kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba Diamond na Aaliyah wana mtoto na mtoto ni mkubwa kabisa, anatembea. Kwa hivyo hii ni habari mpya ambayo amekuja nayo, anasema kwamba Diamond na Aaliyah walitarajia kupata mtoto wa pili, lakini kwa bahati mbaya Aaliyah akapata miscarriage, mimba ikaharibika. So Maimartha akasema kwamba kama Mwenyezi Mungu aliwapa awali, basi hapana shaka atawapa wakati wowote mtakapohitaji inshallah. Hii hali tunakutana nayo wanawake wengi siku hizi, ni swala la kawaida. Baada ya kuwa amezungumza hivyo, huyu anasema ila wanawake wote tungelikuwa na hekima busara kama Aaliyah, haki ya Mungu tungefika mbali mno kwenye maisha yetu. Imagine mtu anaongelewa usiku mchana, lakini hana hata muda wa kujibu chochote, ila damai. Huyu anasema da komwe we kiboko, da komwe we kiboko. Maimartha jamani, kweli mambo kwa ushahidi. Da, ila Maimartha unapendaga sana kumkera Zuhura. Atampokea Diamond uchi. Kwamba atampokea Diamond uchi mara hii, maana du sio kwa kumwandama huko. Sasa huyu hapa anasema kwamba Maimartha anajua kumwandama kweli kweli na kumkera Zuhura. Sasa huyu hapa anasema Zuhura ataongeza njonjo mara hii, atampokea Diamond Platnumz uchi. Huyu anasema ushahidi unao, lakini Maimartha wewe tahira kweli kweli, hebu usimtaje Mungu kwenye zinaa. Huyu anasema mpaka sasa sijawahi kukubali kwamba Aaliyah ana mtoto na Diamond Platnumz kama ambavyo Maimartha ulishawahi kusema kuwa Aaliyah ana mtoto na Diamond. So huyu alikuwa manake wangepata mtoto wa pili. Maimartha akacheka kweli kweli. Huyu anasema hapa sawa, sio kwa yule Amanda hana hata kizazi, anasema kakiacha Unguja. So huyu hapa anasema eti Zuchu hana kizazi kakiacha Unguja. Du jamani, watu wana michambo, watu wana maneno kweli kweli. Huku kwetu kuna pochi, njoni mnunue. Okay, kabla hujapoa, kwamba anasema kabla hajapoa afanye tena apate nyingine. So huyu hapa anasema kwamba kabla hajapoa afanye tena apate ujauzito mwingine. Anasikiaga na kuwa hivyo kwamba bwana mwanamke aliyepata hiyo miscarriage waga wanakuaga wepesi sana kupata ujauzito kwa mara nyingine tena. Huyu akaja akasema Maimartha kweli haya dada muongo sana wewe, ulisema wana mtoto wa kiume, ukiwa muongo basi uwe na kumbukumbu. Huyu hapa nadhani hakusoma vizuri. Maimartha anasema wasivyo alikuwa anatarajia kupata mtoto wa pili. Mara Ali akaolewa na Shombe Shombe, Ali akaolewa na Diamond mke wa pili na wana mtoto. Mara Ali akaharibikiwa mimba. Du, anasema tushike lipi mama mkubwa. Maimartha, kazi unayo ya kutuaminisha Watanzania, kwamba kazi unayo ya kutuaminisha Watanzania. Tunaomba tafadhali ututumie cheti cha umbea. Leo ngoja na mimi ni comment japo sijawahi. Kwa kweli ujasiri wa dada Mai mimi siuwezi kabisa, labda niutumie kwenye maandamano. Huyu anasema muongo sana we Mai, na kuonea huruma sana unavyohangaika na maisha ya hiyo familia. Huyu anasema mchawi mwanamke wewe. Anasema kwamba unamuonea wivu mwanamke mwenzio. Yaani kawaida mbona mno mpaka tushazoea mambo ya miscarriage. So huyu hapa pia naye anasema kwamba naye kitu kama hicho waga kinamkuta miscarriage. Mimba inaingia lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya inakuwa inatoka. Hivi mwanasheria wako unajua kwamba hivi mwanasheria wako unajua amekuchoka Mai? Yaani huu mwaka bado miezi michache sana, lakini mambo yamekuwa ni mengi mno. Ndo kama vile Januari mnatuvuruga sana jamani. Kwani Zuchu yeye anasemaje? Mtoto anafichwa kama dawa za ARV. Sasa upendo wa baba anaupataje kama anafichwa kwa staili hiyo? So huyu hapa anasema kwamba mtoto ambaye Maimartha anasema Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah wako naye, mbona anafichwa fichwa hivyo? Sasa huyu hapa anauliza kwamba upendo wa baba anaupataje? Maimartha wewe ni kiboko, wewe ni kiboko Mai.
Damai, mpaka ukifika mbinguni utakuwa umechoka sana kuombea. Chizi karogwa tena. Huyu Aaliyah huyu kwa nini anafichwa kama bangi sasa? Maimartha, imekuwaje unabadili mwandiko wako? Huyu anasema Maimartha, tafuta mabouncer ila mwanasheria utamchemsha. Anasema utaishiwa pawa mapema. Ataishiwa pawa mapema mwanasheria. Unahangaika sana we mama, sio kwa buru, sio kwa buru Mai, umetumwa na Aaliyah au mpigie debe kwa Diamond Platnumz. Habari za shoga yako Juma unazificha ficha kama wewe mbea kweli, ziongee. Huyu anasema Maimartha, tuletee habari za Sutibega kutoka na Juma Lokole. Hii game ni kama la Zanzibar Swedi na Hamisa, huku Zari anadanganywa, huku Hamisa analala na Diamond Platnumz kwenye 40 ya Tifa na kwenye 40 ya Tifa Hamisa akaenda na kumtunza Tifa akamtunza. Anasema kumbe ni mke mwenzie, ila wanaume ukute hata siku ana kwamba ukute hata usiku anaota Zuchu na Diamond Platnumz. Hebu cheza challenge ya kufungua geti na mmeo basi Maimartha. Pia anasema kwamba hizi habari zako za upuuzi huo unazitoaga wapi? Ila Maimartha kaa endelea kuhangaika, unajitekenya na kujichekesha mwenyewe. Ila we dada bwana, unayaweza mambo yote katika yeye akutiai nguvu. Nyie watu maarufu ni wanafiki sana ise. Chati za Juma Lokole na Sutibega hujaziposti mpaka sasa hivi. Maimartha tumekumisa ICU jamani, kwa nini umeisha? Kwa nini imeisha? Ulikuwa unaiweza balaa. Unanifurahishaga sana Maimartha. Damai, ukweli na uhakika. Huyu anasema kwamba unataka kazi ya umbea nini? Huyu anasema nataka masaa 17. Huyo Mondi mbona atakoma na hii channel jamani? Why are you forcing nonsense? Anasema kwani hiyo ni dawa ya virusi mpaka anafichwa fichwa hivyo? Anafichwa fichwa hivyo. Huyu anasema Maimartha utapigwa jini Fatuma wewe. Huyu anasema du, ila wewe tena. Huyo kila siku kwamba huyo kila saa inatoka jamani, aseme ukweli.